Ninaongea na watu ambao watarudi nyumbani watasoma neno alafu wataanza kusikia nyimbo zinapiga moyoni. Ninaongea na watu ambao wataignore ugomvi. Utaignore ugomvi kwa sababu hautaki kupoteza kitu unachokisikia kwa ndani. Mito itakuwa inamiminika ndani. Mwenzako akigombana utakuwa unasikia ndani pa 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 repo shakayanda repa pa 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 pa. Unasikia kunena kwa ndani. Ukisikia mabubujiko ya nguvu ndani unasema ugomvi wa kazi gani? Ni bora ninyamaze niendelee na hichi kitu cha ndani yangu. Utakitunza hicho kitu, mwisho wa siku hiyo mito ita affect mpaka nyumba. Watu unaokaa nao watakuwa affected na mito iliyo ndani yako. Ninatamani watakatifu wote Yada tugeuke tuwe atmosphere. Yani wewe ukija kwenye ibada mimi nisikie wepesi, kwa sababu kabla ya kuja ibadani umeomba masaa 8, umeomba masaa 7. You have become an atmosphere. Mbingu zimefunguka kupitia wewe, mbingu zimefunguka kupitia mimi. Ikawe kwetu kwa jina la Yesu. Jamani, kuna waimbaji wanaweza wakaimba holy, watu wakalala. Alafu anaweza kaja muimbaji, Bwana Yesu apewe sifa, ambaye watu wanamuona hana sauti nzuri, ni wa kawaida sana, Bwana Yesu apewe sifa, akasema haleluya. Akisema hivyo ukashangaa uwepo umeshuka. Ni kwa sababu gani? Yule muimbaji mwenyewe ni atmosphere. Naomba waimbaji wangu mkawe atmosphere kwa jina la Yesu. Ukichanganyikiwa nyumbani, wakikuvuruga vizuri nyumbani, alafu ukaja ibada unasema mimi bwana, mimi wamenikera sana, unaweka nywele vizuri cha, alafu unakuja unatuambia ule mvurugano wako wa nyumbani ndio unatu affect. Hatuwezi kuwa affected na sauti yako nzuri. The heart of the preacher is more important than the message of the preacher. Before I stand here, I make sure my heart is at peace. Niwe na amani ili nikihubiri na wewe uwe na amani.